Wewe mzee unaomba nibadilishe maisha yangu, utabadilisha maisha yangu kwa staili ipi? Kwanza unanimudu? Usinichukulie hivyo kaniona poa poa, sio mtu mzuri mimi hivyo. Oho, mimi nataka kila Jumamosi jumbani kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, mimi cha Uruguay, vigodoro, mabeni bati. Upo? Vyote nataka niuzulie. Na nataka kila weekend dela jipya. Sina gharama sana mtoto wa watu, maana mimi mtoto wa Buza. Sina gharama za kihivyo kwa sababu kama nitakutia sana, na ila tu yaani unisaidie kununua kijola kipya kila weekend. Maana sitaki kukosa shughuli hata moja. Na mtaani kwetu kila siku shughuli, kila siku belibati, kila siku mambo yanaenda. Kila siku mchana alika kwa jirani. Upo? Unanibadilisha maisha na nihamishia Sinza. Na mimi nimezoea Tandale, mashosti zangu wako Buza. Eh? Kampani yangu Kigogo. Ila usinizuie kumsuta mtu, usinizuie kumchamba mtu. Maana mimi mtu akijichoka, akijilengesha kaisha.
Sikiliza nikwambie, kama nilivyokuambia mimi naamua kukubadilishia maisha wewe. Na Jumapili yani sijaenda mahali popote ili nikutembelee wewe, ili nikupe mambo. Wewe kwa sasa hivi lazima ubadilike maisha. Yani kila sekta wewe utakuwa. Mimi nafanya kazi, ni mfanya kazi, alafu nimepata tuzo ya ufanyaji kazi bora. Kwa hiyo nitashindwaje wewe kukutengeneza mazingira?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Yaani hapo kwenye tuzo na ufanya kazi bora, kazi gani uliyofanya ukapata tuzo ndo nijue kabisa unafanya kazi gani? Kama ni mwenyekiti wa kijiji, kama mwokota matakataka, nijue ni kazi gani unaofanya wewe.
Mimi ni mfanyakazi wa serikali, niko benki pale.
Kitengo kipi? Usije ukawa mlinzi.
Mimi mhasibu, eh?
Hapo unanifaa. Kumbe mhasibu baba wa watu.
Mimi mhasibu kwa hiyo kwa
Piga kelele hapa mtu niko na mhasibu.
We, subiri kwanza.
Tena vile
Unafanya kazi uhasibu gani? Eh?
Ndusu, ningekuwa na shilingi 2000 hapa ningekupa, usinipotezee ndege wangu.
Lazima ndege apeperuke.
Tangulia nyumbani usiniharibie mimi mwenzio mbuzi kaelekea kibla.
Yaani
Ai, ushafika mara pabaya wewe.
mbuzi kaelekea kibla lakini kagoma kwenda chini.
Nakuletea chips nyumbani usimpoteze huyu ndege.
Unanificha nini? Wewe mzee umjui huyu? Huyu mzee umjui huyu?
Mwenzio hapa naopoa danga jipya.
Anafanya kazi benki.
Muhasibu huyu
Muhasibu.
Hebu ngoja, hebu
jamani.
Ehe.
Maswala kuzoeana na vijana mtaani wasioeleweka eleweka.
Ehe.
Najua tu wewe unataka simu ukachati.
Mpe.
Ngoja niseme ukweli. Utake sehemu ya kuchati ya nini? Huyu mimi mzee namjua vizuri huyu. Hapa alipo kavaa nguo za babangu mimi.
Ndusu.
Sasa mimi nikudanganyie nini?
Shika kanywa hata soda. Usiniharibie, nenda kwanza.
Sasa sikiliza nikupe ombea hii hela naweka mfukoni. Wewe sikiliza nikupe ombea. Nikudadavulia. Huyu mimi nammanya vizuri. Yaani namjua vele wele.
We.
Huyu anafanya kazi kwetu huyu. Yule siku zile nilokuambia kuna mfyeka majani. Usiingie, ukiingia umeniharibia. Si ndo huyu? Hizi nguo zote anazovaga anapewaga na mzee wangu. Ndio hizi.
Wewe bwana, acha uongo.
Asubuhi tu mzee katafuta shati la kulivaa alikuwa alioni. Kumbe kalivaa yeye kalianua mwenzangu.
Wewe hebu sikiliza.
Nimeisha mie.
Wewe unasikia? Wewe usiniletee mambo mengine hapa. Wewe nakujua kijana wa mtaani wewe, mambo yako sio mazuri. Huyu anasifika kwa uongo, yani anaenda na
He.
Hapana mzee,
sikiliza.
Sasa kazi hauna.
huyu asifiki kwa uongo. Huyu asifiki kwa uongo. Mimi huyu tunapanga mengi, tunashauriana, tunazimana mpaka chupi.
Eh. Ndio.
Eh, huyu.
Basi anasema leo kazi hauna. Unaondoka moja kwa moja. Na hapa mshahara wako ulipi wa miezi miwili ya nyuma. Maana walimbandanishilia mishahara miwili.
Yaani kwamba ilibebana. Hali ilikuwa sio nzuri.
Ilibebana kwamba kwa sababu kipindi kile tulikuwa tupo karantini.
Kwa hiyo wewe mzee kanifanya mimi azoto, umenisimamisha hapa, umeniweka hapa eti mimi nafanya kazi mhasibu wa benki, nafanya nimepewa na tuzo.
Sasa
Kanaenda kapewa tuzo, kumbe huna lolote.
Tuzo gani huyo?
Mwangalia ulivyotepeta mashavu yako.
Ngoja basi, ngoja.
Unanitania wewe mzee, mimi niko kikazi zaidi hapa mjini, upo?
Hebu
Tuzo asipewe Senga kaanza kuigiza toka miaka hiyo, sisi tupo wadogo mpaka sasa hivi. Apewe tuzo yeye.
Sijapewa tuzo mimi ya udangaji, unakuja kupewa tuzo wewe una feka feka majani.
Eti tuzo ya kutoa malinda mimi sijapewa. Anapewa tuzo ya nini? Wewe mzee rudia.
Wewe tena
Rudia.
ngoja.
Wewe jifanya una tumbo kama vile unaingia leba
yani nitakutia makofi wewe mzee.
Ngoja basi, ngoja.
Mimi muda niliosimama na wewe hapa ningekuwa nisha
Yaani watu tushafunguliwa kama mbwa
Ngojeni sasa mimi
muda niliosimama hapa mimi ningekuwa
ashafunguliwa sasa hivi.
kwa sababu ngojeni mimi niwaeleze.
nishadanga mimi mabwana watatu. Unaletea unaenda kati.
Una kachi. Kachi.
Kwanza huyu anasatiwa.
Ehe.
Wewe una habari za ajabu ajabu.
Sasa huu wizi
Ndio.
Una kwa nini
kumbe ni
Utakachokukuta chochote beba.
ngoja.
Utakacho nikisema moja mbili tatu tunakimbia.
unabeba chochote? Wewe tuna moja kachukua simu.
Chukua moja
Jamani.
2 3.
tatu. Shoga yangu Tipa unaijua?
Habari yake ninayo.
Unaijua vizuri.
Habari yake ninayo vizuri sana.
Ishai kukuta shughuli yake?
Nishapiga show yake, show zake ni za kibabe. Jamani wanaume, naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power mpo eh? Inakufanya unamfikisha mke wako kileleni hata mara 3 mpaka mara 5, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna.
Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu.
Tena.
Wewe unapoishia hapo hapo tu, Tipa poda inakufikisha mahala husika. Ili mwenzako naye alizike.
Na kuna namba 2 tu zinazopatikana.
Ndio.
2 tu. Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. 2 tu jamani. 0756. Upo tena nisikiza 0756 Eh, 52 35 64.
Na nyingine 0718 39 11 73. Wewe ukishachalize mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya.
Mambo ya tipa poda.
Kwa kutumia tipa poda. Piga kelele kwa tipa yake wewe.
Kwa tipa poda yake wewe.